Kuna eneo la kufanya hivyo, sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa ninisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kabla hujaja mjini sasa.
Ah, kabla.
Sawa. Rapa makini Tanzania tunayemjua ni Joh. Alafu Makini inasogea hapo mbele.
Shukran.
Lakini pia ni tamani sana kufahamu Joh Makini sio mtu wa kuweka vitu vyake nje kwa kiasi kikubwa. Ukiweka kitu public kuna sababu za msingi. King Damian umemsogeza kabisa kwenye jamii wamuone, wauone uwezo wake, waweze kufahamu kwamba pengine yeye hana direction ya muziki, ana direction ya mpira. Hebu tupe kidogo future, kitu ambacho una wish kukiona kwa mwanao, na kama kuna mtu anaweza kusupport kama mdau kuanzia ambapo wewe umeishia, aweze kuweka mkono wake.
Unamzungumzia King, my son.
Yes, King Damian, yes.
Unajua katika kumlea mtoto humpangii kitu cha kuwa. Kitu pekee ambacho unaweza kumpangia mtoto labda unaweza, sababu shule obvious itabidi umpeleke, utamsimamia bana, atasoma hapa, utafika elimu hii na hii na hii. Lakini kuna vitu kama vipawa hivi ambavyo unakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hiyo huwezi kumpangia mtoto. Binafsi sikuwa nimetarajia kwamba nitakuja kupata mtoto ambaye ana kipaji cha mpira, lakini kutoka alivyokuwa anaanza kukua akiwa na miaka 2 kwenda 3, ndugu yangu Ali pale wa Bongo 5 anajua, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba ana uelekeo wa mpira, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba boli ipo mguuni. Kwa hivyo mimi kama baba yake natimiza tu majukumu ya kuhakikisha kwamba anasoma shule yake vizuri, lakini pia anaendeleza kipaji chake, kwa sababu kwenye maisha unaweza kumpangia mtu vitu vingi, lakini huwezi kumpangia huko mbele kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hivyo ni bora mzuri tu, na sasa hivi amekuwa na miaka 8 na boli inaendelea kutembea vizuri. Kwa hivyo na mimi naamini na napenda mpira kwa sababu napenda pia siku moja nione Taifa Stars ikiwa inafanya makubwa duniani. Na mimi naamini kwenye mpira wa miguu pia hakuna miujiza. Kwenye mpira wa miguu kama tunataka tufanikiwe, lazima tuanze na soka la watoto, kwa sababu tuna watu wengi wenye vipaji lakini walikosa zile basic sababu ya kuanza kufundishwa mpira kuanzia udogoni. That's what I'm trying to do.
Na tumeona serikali ya jamhuri inaweka nguvu sana kwenye hilo. Ndio kilichokupa nguvu zaidi, maana haikuwa hivyo kabla. Kwako ilikuwa haionekani sana. Upande wa kuamini kwenye soka zaidi kama ambavyo unafanya sasa hivi kwamba mwanangu kama nitampush sababu naona kuna future huku, kuna neno.
Na mimi naamini kwenye talent. Talanta ndio kitu ambacho nakiamini. Yaani unajua mtu akishapewa kipaji, suala la nini litatokea baadaye hilo ni suala la pili. Cha kwanza ni kuhakikisha una support hicho kipaji kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna fursa au kusingekuwa na fursa, bado mimi ningehakikisha namsimamia dogo haya hapa duniani napambana. Naamini atafika mbali.
Sawa, hiyo sio mtu wa kuzungumza sana na waandishi, labda tumalize hapa hapa.
Amen.
Tuliona tuangalia kwa mtoto wako hapa unaocheza mpira. Tuliona alipokuja makamu wa rais wa Marekani Kamala, unahisi mume wake alikuwa na project anaendeshwa pale JK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia King alikuwa ni mmoja ya vijana ambao wameitwa.
Yeah.
Ilikuwa ni nini na labda una plani ya kumpeleka nje?
Au alipata connection yoyote mtaani
Yes, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Yeah, yule second gentleman alikuja kutembelea kile kituo cha JK.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa sababu pale ni sehemu ambao wana nani wasimamia watoto wadogo kucheza mpira na basketball, michezo mbalimbali. Lakini upande wa TFF walikuwa na watu wao, wizara pia ambao walikuwa wamealikwa. Lakini mimi na King pale tulialikwa na ubalozi wa Marekani. Sikujua imekuwaje tumealikwa na ubalozi wa Marekani, sababu mimi nilipata invitation kutoka ubalozi wa Marekani kwamba wangependa niende na mwanangu pale kwa ajili ya ujio wa second gentleman. Sasa naamini wale ni watu ambao wanafanya uchunguzi, wanaona vitu vingi. Kwa hivyo kwa vitu kama hivyo Mungu pia anakuonyesha kwamba mtoto wako anachokifanya kinaonekana mbali, kwa sababu pale hatukwenda pale kwa ajili ya mambo ya rap. Tulienda pale kwa ajili ya mambo ya mpira, na kwa maana mpira maana yake ni King ndio alikuwa amealikwa pale, mimi nilimpeleka tu kama baba yake, na mwaliko wetu sisi ulitoka ubalozi wa Marekani. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kuna connection labda ya kwenda nje?
Kuna connection.
Yeah.
Yeah, nimekuwa na mawasiliano na mtu ambaye alikuwa ni au macoordinator wa ile event ambaye alikuja na msafara mpaka akiwa Marekani na nini, wanakubali hivyo tu, mawasiliano tu kawaida, dogo anaendeleaje na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nimalizie la weusi kidogo.
Yeah.
Mara ya mwisho kutoa albamu ya Air Weusi ilikuwa 2021. Nakumbuka tulizindua kule Masaka kama unakumbuka.
Yeah.
Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi kwa Weusi. Kimya sana na watu wanazungumza vingi kwa sababu tuna mashabiki. Wanapoona kuna vitu vinaendelea lazima wataingiza ingiza maneno.
Yeah. Yeah.
G naona anafanya ngoma zake peke yake, anatafuta makolabo yake anaua.
Yeah.
Pia wewe vile vile.
Yeah.
Lodi vile vile. Niki naona mtu wa serikali sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana pia ninyi kuwa mtu wa serikali ni moja ya kitu ambacho kimewavunja labda. Unaelewa? Kwa sababu hatuoni tena mkifanya kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi ni muda sana. Labda tuambie wewe ili mashabiki wawe na confidence na Weusi. Nini kinaendelea kwa Weusi? Hii mambo ya uongozi au nini ambacho kipo ndani?
Nafikiri wakati mwingine ni vizuri kutengeneza hamu, eh? Yeah, na wakati mwingine ni vizuri kupeana distance, nafasi. Na unajua sisi kabla tujaanzisha Weusi tulikuwa ni brand zinazojitegemea, kila mtu alikuwa kivyake, kama ambavyo unaona sasa hivi tunakifanya. Sio kwamba hakuna kinachoendelea katika Weusi, mikono inapigwa mingi sana, ngoma zimerekodiwa tayari na videos zimeshashutiwa. Hapa kinachoangaliwa ni namna gani kutakuwa na gap la kila mtu kuweka mambo yake pembeni, alafu tulete project ya Weusi. This year is a must. Kwa hiyo mimi nawaahidi, mkiona mwaka huu unakaribia kufika katikati au mwishoni bila project yoyote ya Weusi, mkinikamata nipigeni mawe.
Mheshimiwa vipi? Anashiriki, anaparticipate kama ilivyokuwa zamani au kuna namna anajitoa kidogo?
Anakuwa ni mtu ambaye anabanwa na majukumu yake ya kikazi, na yeye unajua yuko kule nje ya mji kidogo na Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mtu ambaye hatukutani naye sana kwenye session kama ambavyo tunakutana sisi watatu. Huwa tunakutana naye mara chache ambazo sitakwambia ni nini kimefanyika mpaka utakapotoa ngoma inayokuja. Yeah.
Msema ninyi watatu?
Yeah, mimi Lodice na Jinako.
Wewe, Lodice na G.
Yeah.
Conscious, Bonta.
Conscious, sidhani kama ni kuna mtu yote ambaye hajui kwamba Bonta ni mfanyakazi pia wa serikali, hospitali. Kama sasa yule ndo balaa, ndo mbali kabisa. Bonta ni mpaka aje mjini huko, anakujaga mara moja si kwa mwaka akiwa na likizo. Lakini bado ni mwanafamilia na tunaendelea kwenye na ushauri na maisha kama kawaida. Yeah.
Joe, shabiki hapo anaweza akafikiria kwamba sasa hivi unaingia kwenye kilimo, unaweza kuachana na muziki kwa sababu labda kilimo kina uwekezaji, kinahitaji muda na pia kina pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Una prove vipi leo mshabiki kama anafikiria kama hivyo, sasa hivi unaweza kuachana na muziki, nguvu zako unawekeza kwenye kilimo zaidi?
Kumwona Joe shambani.
Mimi ambacho nitamkumbusha ni kwamba mazingira sasa hivi yameboreshwa kwenye kilimo, hasa ukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki na soko la dunia. Kwa hiyo unaona kuna future na unaona kuna kesho kwenye sekta hii ya kilimo kwa wale watu wote ambao wanataka kuanza sifuri kwenda moja kwenye sekta ya kilimo. Mimi naamini unaweza kupiga miguu miwili mitatu kwa wakati mmoja, si lazima urushe mawe yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo unaweza kufanya kilimo, lakini vile vile unaweza ukawa unacheza mpira, unaweza ukawa unafanya muziki. Kwa hiyo hakuna ambacho kina stop. Mimi kuacha muziki siwezi, sababu muziki ni tiba yangu yani. Nikivurugwa vurugwa na dunia huko na mambo yangu yote, nikija nikitulia, kitu ambacho kinanipa relief kwa kiasi kikubwa sana ni muziki, iwe kwenye kusikiliza au kutengeneza. Kwa hiyo kwa hilo asitie shaka, kama ambavyo unasikia mawe yametoka, lakini pia akisikiliza wimbo wa Makasia wenyewe ni bonge moja la banga, chorus ameshika Ben Pol, video imefanywa na Jose, bado ni mziki mzuri, lakini hapo hapo bado kuna ujumbe muhimu sana tunafikisha kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza kwenye kilimo, haswa kupitia mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, kwa sababu sisi wote ni vijana ambao tunaamini tukipambana na kuwekeza basi tutakuwa na kesho iliyo bora. Kwa hivyo Building Better Tomorrow ni mradi ambao unafufua matumaini mapya ya vijana kuwekeza katika kilimo, na ni lazima tuwe pia tuunge mkono serikali hii ya awamu hii ambayo imeonyesha nia ya dhati kabisa kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe Hussein kwa juhudi kubwa wanazozifanya kupitia huu mradi wa Build Better Tomorrow. Na vijana wote ambao tunaamini katika kesho iliyo bora, naamini tutakuwa kwenye track moja katika hili swala, kwa sababu inabidi tupige makasia, hakuna mtu wa kumpasia.
Hapo tumemaliza baba.
We good?
Yeah.